Lebo ya KingsMusicRecords, lakini pia wale mashabiki wa mwanadada Nandy, hatimaye ile video ambayo tulikuwa tumesubiria kwa hamu kubwa, video ya ngoma ya Nibakishie mwanadada Nandy featuring Alikiba, hatimaye leo Novemba 16 imetoka official. Utakumbuka tu audio ya ngoma hii ya Nibakishie by the way ilitoka siku mbili zilizopita, ilikuwa mnamo Novemba 14 2020, na ngoma hiyo inapatikana kule katika mtandao wa Boomplay, na mpaka this time ninavyokuambia ndo ngoma namba 1 ambayo inafanya poa sana kwenye mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Na leo niko na H Lema, moja mshikaji mkubwa ambaye by the way amekuwa akifuatilia maswala kadha kadha ambayo yanahusiana na entertainment nchini Tanzania na duniani kote. Na leo tutachambua video ya ngoma ya Nibakishie mwanadada Nandy featuring Alikiba. Sasa H Lema, kwanza naamini kabisa umeitazama video ya Nibakishie mwanadada Nandy featuring Alikiba. Kwanza mzigo unauonaje?
Bwana, kwanza thanks for being here again.
Okay.
Nimemiss kuwa hapa. Mambo tu kidogo kidogo ya maisha.
Okay.
Bwana, kwanza ngoma, I say ngoma ni tamu.
Yep. Okay.
Ngoma ni kali, ngoma ni nzuri. I know kwamba napenda sana kusema kwamba ngoma ni nzuri, ngoma ni tamu.
Okay.
Watu wanasema kwamba nafanya hivi kwa sababu tunawapenda. Hapana, mimi nampenda msanii yote ambaye anafanya vizuri.
Okay.
Kichupa ni kikali, lakini video bwana.
Okay.
I say unapokutanisha the king of Bongo Flava alafu kamweka na princess wa Bongo Flava, ni kwamba that's the family.
Yes. Okay.
Unanipata vizuri? Hii ni familia ya kifalme.
Okay.
Unanipata bwana, king na princess. Nandy nadhani katika wasanii wa kike wenye sauti za kuvutia, nadhani kwa Afrika Nandy yupo ni mmoja wapo.
Okay. Yes. Yeah.
I love her voice. Yuko na sauti moja very unique na ni nzuri sana, naipenda kusikiza. Video nimeiona, ingawa kusema ukweli kuna shots zile za mwanzoni kabisa
Okay.
sijaona relation ya shot ambayo ilifanyika ya kama gari inatembea, kuna kama drone ilitumia kama drone.
Okay.
Sijaona relation ya Kiba kule alikokwenda kufanya video yake na Nandy alikokuwepo na ile shot ambayo kama gari inatembea.
Okay.
I didn't see the relation kwenye hiyo shot hapo. Ile ingawa ni nzuri. Nimependa zaidi shot ile ya like kama night fulani hivi ya mwishoni pale ambako Nandy ana kama vile kwenye majani fulani hivi anajigaragaza amevaa nguo nyeupe, Kiba naye kama vile yuko na short and a shirt nyeupe naye pia sehemu yake ile.
Okay. Okay.
Nimependa zaidi video ya mwisho kwa sababu hii ni ngoma ya lesson ya mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo tunahitaji zaidi those kind of things kwenye, sisemi kwamba ziwe ni overdoing it, lakini nimependa zaidi ilivyokuwa kwamba okay, we are confident kwamba sisi tunafanya, tunaigiza, tunaimba, there's nothing more than that kama whatever, lakini nimependa zaidi kile kitu. Kusema ukweli video ni nzuri, ni nzuri sana.
Okay. Okay.
Ingawa nilipenda nione mengi zaidi yani, kwa sababu bado inadai video bado inadai vitu vingi sana, inadai vitu vingi, intimacy, inadai sana vitu vingi ambavyo ni vya kimahaba vijae mle ndani.
Okay.
Yani kama ningekuwa ni mimi na direct ile video nadhani tungefanya vitu vingi zaidi. Lakini all in all kilichofanyika ni kikubwa, video ni nzuri, imeendana na ngoma, mazingira ni mazuri. Nimependa sana slow mo zile, imekaa vizuri, nimependa mwanzo ilivyoanza.
Okay.
Apart from that ile shot ambayo nimekwambia, lakini nimependa mwanzo ilivyoanza, nimependa costume ambazo ametumia, nimependa pia locations imekuwa vizuri sana. Nimependa mashairi pia, ule wimbo ni mashairi fulani ambayo kwa kweli nadhani kwa mtu yote ambaye hata kama uko single you think kwamba kama vile una mtu vile maishani mwako.
Yeah.
Yeah.
Bana, mimi naamini kabisa mzigo ni wa moto kabisa. So kwa wale ambao bado hamjaitazama kabisa video hii ya ngoma yetu ya Nibakishie mwanadada Nandy featuring Alikiba, wai mapema kabisa ukaitazame. Na nakwambia kwamba mzigo ni wa moto, nenda kashuhudie, then wewe urudi hapa kutuambia video kwanza umeionaje, kwamba ni kali kama tunavyokuambia au tu unaona ngoma ni ya kawaida. Lakini pia director ambaye amehusika ndani tunamfahamu kabisa ni director Elvis. Huyu ni director ambaye alihusika katika production ya video ya Dodo ya mtu mzima Alikiba, lakini pia ameshoot video ya Sohot ya mtu mzima Alikiba, lakini pia ni director ambaye amehusika kwenye video ya ngoma Mediocre. Kwanza unamzungumzia vipi director Elvis? Mmoja director ambaye this time tunaona msanii kama Nandy anamtumia katika video zake, msanii kama Alikiba anamtumia katika video zake. Unamzungumziaje kwanza director Elvis kutokea Lockshot TZ?
Mimi naweza kusema hivi, from those examples za hizo video zake ambazo ameshazifanya kama Sohot, Dodo na nyingine Mediocre, ni video ambazo ziko na utofauti kwenye kila video ambayo unaiangalia.
Okay. Okay.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho directors wengi sana ambao wanafanya hizi kazi kwa muda mrefu au kwa muda mfupi wanakuwa wana stamp yao, yani kwamba unakuwa unajua kabisa kwamba ni nani kafanya hiki kitu.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia video zote ambazo nimekutajia, ukaangalia na hii sasa hivi Nibakishie kwa Nandy na KingKiba, utagundua kabisa kwamba kuna similarities ya hivi vitu. Nadhani kuna kitu ambacho sidhani kama watu ambao wanaangalia tu hivi watakuwa wanagundua hivyo vitu, lakini nimeona kama zile long shots zimekuwa ni sio nyingi sana.
Okay. Okay.
Alafu na hizi zinakuwa kama it's like kama still, yani zinakuwa hazina, I don't know, maybe naongelea kwamba natarajia mengi zaidi, I don't know kwamba na uwezo pia wa mtu, lakini uwezo wake ni mkubwa na nina imani kabisa kwamba kazi ambayo inafanyika pia yeye pia anajifunza kila siku, najua itafanyika zaidi. I would love to see zile long shot ambazo kidogo zinakuwa kama zina move.
Okay.
Unajipata vizuri?
Yes.
Nadhani zile shot za karibu ni nzuri, sijakataa, zimekaa vizuri sana, zimependeza, lakini napenda zaidi kuona kwenye video yote au kwenye wimbo ambao kuna mashairi yake ndani yake ambayo yanakuwa yanabeba meanings za watu waweze kuchukua. Napenda zaidi kuona emotions, napenda zaidi kuona unachokiimba kina display on your face.
Okay.
Mimi napenda sana kuona kitu kama kile, hata kwenye ambaye anaigiza napenda kuona sana kwamba body language yako pamoja na your facial expression vinazungumzia zaidi ambacho unakiongea hata kama hujaongea.
Okay.
Umenipata vizuri? Sasa kupata tafsiri ya kitu baadaye, na nipata tafsiri kwa sababu video nimeangalia ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Kuna vitu vidogo vidogo sana, couple stuffs ambazo nadhani mtu ambaye kidogo atakaa chini aanze kunitpick, unachimba chimba na unaviona, lakini all in all that's an excellent video. Najua mimi nimeangalia mara tatu sasa hivi, narudi tena kuangalia tena na nitaangalia tena cause I love Nandy.
Yes.
Nimeshasema her voice is like something else. She's like an angel.
Okay.
Alikiba tunajua uwezo wake ni mkubwa, ni mkubwa sana. Kwa hiyo amna disappointment mimi ndani. Umenipata?
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini pia kwa wale mashabiki ambao mfahamu kabisa ni kwamba hii audio ya au production ya swala nzima la ngoma ya mtu mzima Nandy featuring Alikiba, by the way, imetengenezwa na producer by the way Moko, Genius, not Moko, producer Yogo on the beat, lakini pia mastering imefanyiwa na producer C-Pad. Bana, hawa ni producer ambao by the way wanahusika sana katika production this time kwenye ngoma za mtu mzima Alikiba. Ukizungumzia mtu kama producer Yogo, ni producer ambaye this time tumeona kabisa yuko pale KingsMusicRecords. Lakini pia kwa wale ambao mnafahamu kabisa ngoma hii by the way iliandikwa na msanii Kusa. Hao ni miongoni mwa watu ambao wamefanikisha mzigo huu kuweza kukamilika mpaka leo unasikiliza ngoma ya Nibakishie ya mwanadada Nandy akiwa amemshirikisha mfalme wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, unawaambiaje mashabiki sasa?
Support issue kubwa nishazungumzia mara nyingi sana kwenye video nyingine ambazo zimepita.
Okay.
Support ya kazi zetu ni kitu kimoja kikubwa sana. Lakini pia usisahau na kuangalia kazi za watu wengine.
Okay.
Usisahau pia kufuatilia kazi za watu wengine ambao wako nje ambao wanafanya muziki. Hatujasema kwamba ukompare kwa sababu hatujui wenzetu wameanza lini na kwenye kurekebisha kwao wameanza kurekebika lini. Ingawa ambao tunafuatilia kidogo tunajua kwamba okay, kuanzia mwaka fulani, miaka fulani, decade fulani, miziki aina fulani au genres aina fulani zilianza kubadilika zikawa hivi, na leo hii mpaka wako pale walipo. It's okay.
Okay.
Comparisons ni nzuri kama unataka kuleta maendeleo, lakini usicompare kitu kwa kutaka kwamba na wewe sasa hivi ufanye kama wale vile vile. No, usianze sifuri ukarukia nafasi ya tatu.
Okay.
Unatakiwa uanze 0, 1, 2, 3 taratibu. Kwa hiyo twende taratibu. Ngoma ni nzuri, kazi ni nzuri, vijana wetu wape support, tuendelee kuangalia. Narudi tena kuangalia tena mara ya 4 sasa hivi video. Kwa kweli nimeipenda sana. Nimeipenda, nampenda sana Alikiba na Nandy pia.
Okay, lakini pia usisahau kuacha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. By the way, tukitajia ni ukituambia kwamba mzigo umeuonaje kama nilivyokuambia before. Langu jina naitwa Christboy_TZ nikiwa na
Bwana, mimi naitwa Hamidu Lema, au nenda Instagram andika H Lema 15.